Karibu sana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Njoo tupige story. Je, uwezekano wa kupata mimba hupungua baada ya miaka 35? Wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili swali na leo tunataka tufahamu zaidi. Hivi ni kweli uwezekano wa kupata mimba unaweza ukawa mpaka miaka mingapi? Wanasayansi wanasema hadi umri wa miaka 35 wanawake wengi hawana matatizo na uzazi. Lakini baada ya umri huo uwezekano wa kupata mimba huanza kupungua kwa kasi sana. Ni kweli kwamba wanawake wengi wenye umri zaidi ya miaka 35 hupata ugumu wa kushika mimba na wakati mwingine wako katika hatari zaidi ya matatizo yanayohusiana na ujauzito na uzazi kuliko wanawake wenye umri wa miaka 20 mpaka 35. Hata hivyo, kupungua kwa uwezo wa kupata mimba ni mchakato wa polepole sana, unajua. Sio jambo la ghafla tu eti mtu apate mimba tu ghafla, hapana, ni mchakato. Na mchakato huu unatofautiana kutoka kwa mwanamke mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo wanawake wana utofauti, huyu anaweza kapata, huyu asipate, hivyo kulingana na mwanamke mwenyewe. Lakini kuanzia umri wa miaka 35, ubora wa wingi wa mayai hupungua kwa kasi sana. Lakini Daktari Lorraine Casavant, huyu ni daktari wa uzazi mtafiti katika chuo cha Imperial kule London. Lakini Profesa Anje Bisgaard wa Pimbogi, mkuu wa idara ya uzazi katika kliniki ya Rigshospitalet huko Copenhagen, anasema wanawake wengi wana matatizo ya kupata mimba baada ya umri wa miaka 40, hata kama wanakoma hedhi wakiwa na umri wastani wa miaka 51. Kwa hiyo kabla hata hajakoma kwenda hedhi akiwa na miaka 40 ni tatizo tu aweze kupata mimba kuanzia miaka 40 na kuendelea. Wataalamu wanaeleza hasa sababu ni mbili: wingi na ubora wa mayai. Wakati wa kuzaliwa, wanawake huzaliwa na mayai yote ambayo watakuwa nayo. Ni idadi ya mayai karibu milioni 2, lakini wakifika kubalehe idadi ya mayai ni 600,000 tu, na idadi hiyo inazidi kupungua kadiri umri unavyosonga. Umri unaposonga, wanawake wanakuwa na mayai machache zaidi na ubora wao pia hushuka. Kwa hivyo inakuwa vigumu zaidi kupata mimba kwa njia ya kawaida, na hata kama utafanya matibabu ya uzazi, kiwango cha mafanikio kwa ujumla kinaweza kuwa chini kuliko ungekuwa mdogo. Ubora wa yai pia ni muhimu. Umri unaposonga, idadi ya mayai yasiyofaa kwa wazazi pia huongezeka. Lakini pia hatari ya kuharibika mimba. Lakini karibu na umri wa miaka 40, kromosomu 21 hubadilika zaidi, ambayo huongeza hatari ya matatizo ya mimba na hivyo sababu ya mimba nyingi kuharibika. Utafiti uligundua kwamba hatari ya kuharibika kwa mimba ni karibu 10% kwa wanawake wenye umri wa miaka 20 hadi 24. Lakini hatari huongezeka kwa kasi unapokaribia umri wa miaka 35 ambapo ilizidi 20%. Kwa umri wa miaka 42, zaidi ya nusu ya mimba, karibu 55% huisha kwa kuharibika. Changamoto za uzazi na mtoto kufa tumboni hutokea zaidi. Kwa hiyo umri wa miaka 42 changamoto za uzazi huwa zinakuwa zinatokea sana. Kwa hiyo watu wanapata matatizo ya watoto kufa, vitu kama hizo. Kwa hiyo ni umri ambao sio mzuri sana. Katika utafiti nchini Norway, hatari ya kuzaa mtoto aliyekufa huongezeka kutoka umri wa miaka 35 mpaka 39, na hatari ni kubwa zaidi katika kundi la umri wa miaka 45 mpaka 49. Hata hivyo, hatari ya kuzaliwa mtoto aliyekufa inachangiwa na mambo mengine pia, mambo kama vile uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe na unene wa kupindukia huathiri ubora wa yai. Zaidi ya hayo, kwa kuzingatia sana uzazi wa kike hutufanya tusahau kwamba umri wa mwanaume pia ni muhimu. Uchunguzi wa wanandoa wa Ulaya kule ulionyesha kuwa umri wa mwanaume chini ya miaka 35 huathiri uwezekano wa kupata mimba, hali hubadilika unapokaribia miaka 40. Kati ya wanawake wenye umri wa miaka 35, idadi ya ambao hushindwa kupata mimba huongezeka kwa 18%. Lakini pia ikiwa mpenzi wa kiume ana umri wa miaka 35, idadi huongezeka kwa 28%. Lakini pia ikiwa mpenzi wa kiume ana umri wa miaka 40, utafiti unaonyesha ikiwa mwanaume ni zaidi ya miaka 40, hatari ya kuharibika kwa mimba pia huongezeka. Uchunguzi unaonyesha kuwa ubora wa Ubora wa manii huzorota kadiri umri unavyoongezeka. Ingawa ni tofauti na mayai, manii huzaliwa upya kila baada ya miezi 2 hadi 3. Kupungua kwa ubora kunaweza kutokana na uharibifu wa DNA, sumu ya mazingira na kupungua kwa homoni. Swali ambalo ni muhimu kwa kila mtu kujia: je, wenye umri wa miaka 35 hadi 40 wafanye nini? Wataalamu wanasema njia bora ni kutumia mayai yaliyogandishwa au mayai ya wanawake wachanga au yale ya ufadhili. Wataalamu wengi katika uwanja huu wamependekeza kuwa mayai kwa kuyagandisha kitaalamu ikiwa mwanamke bado hajawa tayari kuzaa. Kuna njia nyingi sana za kuzalisha familia leo. Endelea kutufuatilia ili kupata mada muhimu zaidi, kipi ambacho kitakuwa kina happen, unagandishaje mayai. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata mambo mengi zaidi. Kumbuka time hii hapa kwa kukuelekeza kuhusu umri mzuri ambao unaweza ukapata mimba, vitu kama hizo. Basi usisahau kusubscribe. Hii ni Amboni Online TV. Mimi naitwa Wizo wa Watu.